Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha somo letu linaitwa uchumi uliotekwa. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wanapata nayo shida sana. Na ukiangalia chanzo cha hayo mambo mengi, unakuta chanzo chake ni mambo ya kiroho. Na mtu kwa sababu hajui, anajua chanzo chake ni ishu ya kimwili. Kwa mara nyingi sana tumekuwa tukipata tabu kweli kweli. Mtu anaamua kwenda kwa wanasaikolojia, wanamkanseli we, lakini akirudi tatizo liko pale pale. Anaenda kwa dokta, anampa madawa we, lakini akirudi tatizo liko pale pale. Katika uchunguzi wangu mimi nikagundua kwamba 90% ya matatizo yote hapa duniani chanzo chake ni mambo ya kiroho. Unajua, Ijumaa nilikuwa wakati nawekea tu mikono, nikawa naongea na mama mmoja. Nikamuuliza, we mama, mume wako yuko wapi? Bahati nzuri akamwambia mume wangu ni huyu hapa. Nikamwambia naona mna changamoto. Na changamoto yako kubwa ni kila wakati unakuwa juu. Hata mume wako akushauri vipi, unakuwa juu. Nikamwambia tatizo sio la issue ya kimwili, tatizo lake ni mizimu. Akawa hanielewi. Nikamwambia funga macho yako. Tukaomba pale. Tulivyoomba pale ile mizimu ikamanifest. Baada ya kumwombea ikatoka. Nikamwambia sasa hivi utakuwa huru kabisa na mume wako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiangalia chanzo ni nini? Chanzo ilikuwa ni ulimwengu wa roho. Kuna vitu vingi sana ambavyo vyanzo vyake ni ulimwengu wa roho. Sasa leo tunataka tujifunze. Tutamwongelea kidogo Eliya, afu tutamwongelea Elisha. Eliya alikuwa ni mmoja kati ya manabii wakubwa sana kwenye Agano la Kale. Mimi nikiangaliaga upande wa manabii huwa namuona kwanza Musa, alafu namuona wa pili Eliya. Lakini Eliya alikuwa ni nabii mkubwa sana aliyeitwa kwa ajili ya utawala wa Ahabu. Na Mungu akamwambia kwamba kuna watu wanashiriki sehemu mbili. Kuna watu wanaenda kwa Mungu wa Baali, lakini baadaye wanarudi kwangu. Kwa akamwita Eliya ili aweze kudili na hiyo ishu moja tu. Eliya akawaita wale manabii, kisha akaamua kuwaua. Na aliamua kuwaua manabii 450. Lakini baada ya Eliya kuwaua wale manabii, Eliya ikabidi akimbie, kwa sababu alikuwa anatafutwa. Kwa sababu mke wa mfalme Yezebeli alikuwa anamtafuta, na akamtumia ujumbe kwamba na mimi kama ulivyoangusha hao manabii, na mimi nitakuja kukuangusha. Kwa hiyo Nabii Eliya akakimbia. Sasa jiulize, umeweza kuwaua manabii 450, unakimbizwa na mwanamke? Siku nyingine nitakuelezea kuna nini kilikuwa nyuma ya huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Eliya akakimbia.
Akaenda huko mafichoni. Na alipokuwa huko mafichoni akamwambia Mungu, ni bora roho yangu ikanitoka. Sasa swali la kujiuliza, umeshawaua manabii 450, kwa nini huyu mwanamke anakupa shida? Unaweza kujitoa roho yako kweli kwa sababu ya mwanamke? Akakaa kwenye hayo maficho kwa muda mwingi sana. Biblia inasema mstari wa Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 15 mpaka 17. Sasa alipokuwa huko mafichoni, Mungu akamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka uangalie hapa nini ambacho alikifanya, maana ndo msingi wa somo letu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtokea. Nisome.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 15 mpaka 17. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abelmehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua.
Rudia tena.
Mstari wa 15. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abelmehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hiyo mistari utagundua kuna vitu vitatu. Kusoma tena. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwani Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Kama unaweza kupigia mstari hapo, pigia. Alafu anasema na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mahola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Hiyo namba 3. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua. Atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Kumbuka, huu ni ujumbe ambao umetoka kwa Mungu. Na kamtokea akiwa Eliya akiwa bado mafichoni. Na Mungu kamwelezea vitu vitatu anavyotakiwa kuvifanya. Na hii sauti haijatoka kwa baba mkwe. Hii sauti haijatoka kwa shemeji yake. Hii sauti imetoka kwa Mungu. Na kwa sababu Eliya alikuwa very sharp, alikuwa anaielewa vizuri sana sauti ya Mungu. Unajua, ingekuwa kipindi hicho manabii wengi walioko sasa hivi hawana uhakika na sauti ya Mungu. Nakumbuka siku moja nabii mmoja alienda sehemu akaambia, mama, una watoto watatu.
Yule mama akasema hapana, nina watoto wawili. Akamwambia haina shida, una watoto wawili lakini huyo watatu ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elia alikuwa very sharp kuisikia sauti ya Mungu. Kwa alikuwa anajua kabisa anatakiwa kufanya nini. Nataka uandike. Andika namba 1. Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Namba 2, Yehu awe mfalme wa Israeli. Na namba 3 akasema mtie mafuta Elisha awe nabii. Sasa ukiangalia utagundua jambo la kwanza na la pili hakuwa mtii, lakini jambo la tatu ndo akawa mtii. Kwa Elia alichoamua kukifanya ni kumpaka mafuta Elisha. Lakini Hazaeli hakufanya awe mfalme, na wala Yehu hakufanya awe mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini alikuwa haoni umuhimu wa kuwafanya hawa watu Hazaeli na Yehu wawe wafalme? Hilo ni swali la msingi sana la kujiuliza. Kwa nini aliamua kumpaka mafuta Elisha, lakini hakuamua kumpaka Yehu na Hazaeli wawe wafalme? Shida ilikuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wafalme wa Kwanza. Nataka uone namna ambavyo alimpaka mafuta. Mfalme wa Kwanza mstari wa mlango wa 19, mstari wa 19 mpaka 21.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 19 mpaka 21. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio. Akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia utaona Eliya amefanikiwa kumpaka mafuta Elisha na akaondoka naye. Lakini kwa nini hajampaka mafuta Hazaeli na kwa nini hajampaka mafuta Yehu? Na wakati Eliya Alikuwa ni very smart ku understand hiyo sauti ya Mungu. Lakini kuhusiana na Yehu hajampaka mafuta, kuhusiana na Hazaeli hajampaka mafuta. Kwa nini? Geukie mwenzake mwambie kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Nguvu za giza huwa hazina shida na mtu akianza kukua kiroho. Nguvu za giza huwa zina shida na mtu akianza kufanikiwa kwenye uchumi. Nguvu za giza hazina shida kama mtu akiendelea kufanikiwa kiroho. Lakini nguvu za giza huwa zinapata shida sana zikigundua kwamba huyu mtu anataka kufanikiwa kwenye eneo la uchumi. Ukiwa kanisani, hata ukiomba nena kwa lugha vibaya mno, nguvu za giza zina shida na wewe. Lakini nenda kafungue biashara, utaona. Nenda kazini, utaona. Lakini kama umekuja na unanena kwa lugha, hazina shida na wewe. Lakini lazima ujiulize, kwa sababu hata baada ya kunena kwa lugha, mchungaji atatangaza kuna bakuli hapa, unahitaji kuja kutoa sadaka, na wewe huna hata hiyo sadaka. Yesu, kwa kweli Mungu kanifungulia, tunahitaji kujenga jengo letu. Mambo ya kukaa kwenye ukumbi sio mazuri, tunahitaji kuwa na jengo letu. Wakati wenzako wanafurahia amen, unaanza kujiuliza, huo mchango nitapata wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka nikufikirishe kidogo. Unapompa mtu ufalme, kuna vitu viwili unaviangalia. Kitu cha kwanza unachokiangalia, unampa huyo nguvu ya kuweza kutawala. Lakini kitu cha pili, unampa huyo uwezo wa kiuchumi. Ndio maana unaweza ukasikia mfalme anaomba. Hivyo ni vitu viwili ambavyo unapoenda kumwekea mtu mafuta, hivyo vitu viwili lazima vithibitike. Lakini nguvu za giza zilikuwa zinajua kwamba hatutakiwi na hawatakiwi kumwekea Hazaeli mafuta na hatakiwi kumwekea Yehu mafuta, kwa sababu haya mafuta yangewasaidia kwanza wao kukua kiuchumi. Kwa hiyo zilikuwa zinajua kabisa kwamba ngoja tutafanya kila liwezekanalo, tutakachohakikisha ni kwamba Elisha ndo anapakwa mafuta, lakini Yehu na Hazaeli hamna kitakachotokea. Na ndio kitu ambacho kinatokea mpaka sasa hivi. Mungu anajua kwamba akikupaka wewe mafuta ukawa juu kwenye eneo la uchumi, vitu vingi sana vitafanikiwa.
Kwa wao nguvu za giza walikuwa kwa habari ya Elisha hawana shida kabisa. Elisha unaweza ukampaka mafuta, lakini Yehu Hazaeli haiwezekani. Wewe jiulize, kama una biashara yako, wewe jiulize, unaona manufaa gani katika hiyo biashara yako? Kama umeingia kazini na unafanya kazi, utagundua kwamba unawasaidia wenzako wanakuwa promoted, wewe uko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu kubwa ya giza ambayo inahakikisha kwamba wewe kwenye eneo la uchumi hautoboi. Sema hautoboi. Nilikuwa naongea wiki iliyopita, nilikuwa naongea na baba mmoja. Alikuwa anafanya kazi kubwa sana serikalini, akaamua kuacha, akaamua kufanya kazi zake. Akawa anakodisha malori. Kwa alikuwa na malori kama 15 hivi. Yanaenda Burundi, sijui wapi, anayakodisha. Na biashara ikaanza kuwa nzuri sana. Mara akasikia lori lake limeungua. Kitu kimoja kinatokea kwenye lori moja. Lori linakufa. Kwa malori yakabaki malori 8 tu. Huyo baba kajitahidi kufanya kila awezalo, lakini hakuna kinachoendelea. Sasa ikafika kipindi akachoka sana. Akachoka sana. Akiwa na mawazo mengi kwamba nimeshaacha kazi serikalini, nikanunua malori yangu. Malori yenyewe ndo haya yanaisha, na malori 8 tu yaliyobakia. Basi akiwa amelala usiku, ghafla akashangaa kuna babu amekuja chumbani. Na nyumba yake ni nzuri kabisa, fensi na nini. Babu kaingia chumbani, amelala lakini anaona. Babu alivyoingia chumbani akaja na kabakuli. Akamwambia, mwanangu, nimekuja ili tule. Akanashangaa. Akamwambia, chukua hii nyama na mimi nichukue hii nyama. Afu akaanza kula. Walipokula akamaliza, yule babu akaondoka. Alivyoondoka yule baba akashtuka. Akamshtua mke wake, mke wangu, kuna shida? Akamwambia, shida gani? Akamwambia, nimemwota babu. Na babu alishafariki miaka mingi sana. Akamwambia, nini kilichotokea? Akamwambia, nimeota napewa nyama. Sasa mke wake ameokoka. Akajua kuna shida. Akamwambia, ngoja kwa mtumishi Sunbella kuna somo aliliandika. Akaliweka kwenye YouTube. Ngoja nikuwekishie hili somo. Akamwekishia hilo somo. Yule baba ana mwili. Amekaa namna hiyo. Ana mwili kuliko mimi. Akamwekea somo. Akamwekea somo wakati nafundisha nikafika kipindi cha maombi. Wakati nasema come out, yule baba akaanza kutapika. Sasa anatapika pale pale kwenye kitanda. Mke akamwambia, wala usiache, mimi nitakuja kupiga deki, lakini wewe endelea kusikiliza somo tu.
Yule baba alitapika, alitapika, alitapika. Baadaye akastopisha ile somo. Akamuuliza, maana yake ni nini hivi vitu? Akasema haiwezekani, lazima niende kanisani. Akaja siku moja, siku ya Ijumaa. Basi mimi napita, napita, napita. Nikafika kwake. Nikamwambia kuna shida, kwa sababu nakuona mizimu ya babu yako ilikupa nyama na ukatapika sana. Lakini issue ni kwamba vitu vyako vyote havifanikiwi. Nilipokuwa nasema hivyo, yule mama akashangilia. Nikawaita ofisini. Wakati naongea naye akaniambia, mtumishi, yani huwezi amini, nilikuwa na malori mengi, malori yamebaki 8. Na sasa hivi yani lori nikiambiwa liende sehemu fulani, najiuliza mara mbili mara tatu, lori liende au lisiende. Kwa nibaki na malori yangu. Nikamwambia sasa, mtumishi, wewe habari ya kuokoka haina shida, mimi niko tayari kuokoka, lakini kwanza, je, vitu vyangu vitaenda? Kwenye issue ya uchumi ndo shetani ambapo anakushikilia sana. Lakini kwenye issue ya kiroho hana shida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuendelee kidogo. Kwa nguvu za giza zitahakikisha kwamba Yehu na Hazaeli kamwe hawatakuwa na ufalme. Sasa hizo nguvu za giza pia zilihakikisha kwamba as long as Elia amepewa haya maagizo, tutambana Elia mpaka siku anaondoka. Elia hataweza kuweka wao ufalme. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kwamba yamkini Elia alikuwa anajua kwamba nina siku nyingi tu naweza kaweka kuwa wafalme wakati wote. Lakini kumbe Mungu ana muda wake, anatamani wale wawe wafalme. Na ndio kitu ambacho Mungu anakitamani sana kwako. Mungu anatamani na wewe ukawe mfalme. Unajua kuna wakati mwingine, mimi wakati mdogo nikiwa darasa la 7 hivi, nilikuwa naota. Na nilichokuwa nakiota, nilikuwa naota naombea watu. Naombea watu, nawafanyia deliverance, nawapa prophecy. Lakini by that time nilikuwa ni mdogo sana. Kwa nilikuwa hata siwezi kufikiria hicho kitu kinatakiwa kutokea. Lakini baadaye ndio hivi vitu kaja kutokea. Lakini wewe pia ukikaa ukijiangalia, kuna aina fulani ya maisha unayotamani kuyaishi. Ukikaa ukianza kujitafakari wewe mwenyewe, kuna aina fulani ya maisha ambayo unatamani kuyaishi. Wakati mwingine unaweza ukayaota hata kwenye ndoto kwamba mimi natamani ningekuwa sehemu fulani. Kwa nini hicho kinatokea? Kwa sababu Mungu ameamua kukuweka hapo katika hilo eneo, lakini nguvu za giza zimekukamata, zinahakikisha hautoki kwenye hilo eneo. Kumbuka Elia alikuwa hajatimiza hizo assignment mbili, likaja gari la moto likambeba Elia. Elia akafanyaje? Akaondoka. Mimi nilikuwa na uhakika kabisa alipofika huko mbinguni aliulizwa kwamba vipi, mbona hao wawili hujaweka kuwa nani? Wafalme.
Maana mimi nilikuwa na intention nao hao. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Bwana akaja tena akazungumza na Elisha. Kumbuka alizungumza kwanza na Eliya, ndio, si ndio eh? Lakini akaja tena kwa mara ya pili, akaja kuzungumza tena na Elisha. Mara kwanza nimezungumza, nguvu za giza zimewabana hao. Elisha ndo ukawekewa mafuta. Lakini nimekuja tena kuzungumza na wewe, maana kuna kitu ambacho ninakiona. Ninatamani hawa watu wapakwe mafuta. Nisome Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa 13.
Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa 13. Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu, hata nifanye jambo hili kubwa? Elisha akajibu, Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu. Kuna watu ambao hawajithamini. Kuna watu Mungu akiwaambia watakiwa kufanya kitu fulani hawajioni. Mungu akakusaidia ili ukajione. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu, hata nifanye jambo hili kubwa. Elisha akajibu akamwambia, Bwana amenionyesha. Sio alimwonyesha Eliya, Bwana amemwonyesha tena kwa mara ya pili kwamba huyu anatakiwa kuwa mfalme. Mimi nakwambia tukimaliza ile siku ya tatu, kuna watu wataenda kupata promotion isipokuwa la kawaida. Kuna watu wataenda kuuza bidhaa isivyokuwa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine wanasema, hivi ananijua kweli huyu? Yaani mimi na vifungo vya chuma. Haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano iwe mvua iwe jua, lazima utafunguliwa. Nini kikatokea? Ule mstari wa 15.
Mstari wa 15. Ikawa siku ya pili yake, akatwaa tandiko la kitanda, akalichovya katika maji, akalitandaza juu ya uso wake, hata akafa. Na Hazaeli akatawala badala yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja ambacho nataka ukione. Wakati wa Eliya kulikuwa kuna mfalme ambaye alikuwa anatawala kipindi hicho. Lakini Mungu alimwambia anatakiwa aende akampake mafuta Hazaeli. Lakini Eliya hakumpaka mafuta Hazaeli. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa huyu mfalme aliendelea kutawala, na Biblia haituambii alitawala kwa muda gani. Lakini kipindi hicho Hazaeli, Mungu ameshakuwa na jambo, anatamani apakwe mafuta. Lakini Hazaeli alikuwa anajiona kama mbwa. Elisha alivyokuja akaangalia akasema hilo haliwezekani, kwa sababu kuna mfalme tayari ambaye anatawala, lakini ni lazima nikampake mafuta Hazaeli. Biblia inasema akampaka mafuta Hazaeli. Sasa alipompaka mafuta Hazaeli, kuna kitu kikatokea. Biblia inasema ikawa siku ya pili yake akatwaa tandiko la kitanda, akalichovya katika maji, akalitandaza juu ya uso wake hata akafa. Huyu mfalme, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfalme akafa. Kaa chini. Ndio hivyo nakuwa. Kwa sababu Elisha kampaka mafuta Hazaeli, Hazaeli akatokea akaja kuwa mfalme. Sasa swali la kujiuliza, kama hakuwa Elisha aliyempaka mafuta Hazaeli, ni nani ambaye angekuja kumpaka mafuta? Hakuna. Kwa sababu Elia hakumpaka mafuta, lakini Elisha akampaka hayo mafuta. Kwa hiyo kwa sababu amempaka mafuta, yule mfalme akafa. Na kwa sababu alipokufa yule mfalme, huyo akaja akaingia akawa mmiliki. Ndio maana nakwambia kuna wafanyabiashara wengine tutakapokupaka mafuta Jumatano utashangaa umeanguka. Ngoja nikupe ushuhuda. Kuna baba mmoja alikuja Dar es Salaam, akawa ananielezea namna ambavyo anapata shida na wachawi. Nikamwambia haina shida. Nikaomba maombi simple sana. Nikamwambia chukua haya maji, maji ya kawaida kabisa, yale masafi sijui. Nikamwambia chukua hayo maji, ukienda mwagia kwenye ile biashara yako. Alafu kisha mwagia basi. Kaenda. Wakati anamwagia yale maji yalikuwa anamtikisa. Akamwagia yale maji vizuri, akamaliza, akaondoka akiwa hajui nini linatokea. Kesho yake akakuta yule mchawi namba moja ameanguka. Sisemi kwamba wachawi wataanguka, Usio ukasema na lile lichawi ile lazima lianguke. Anafanya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kumpaka mafuta Hazaeli akawa mfalme. Yule ambaye alikuwa anajiita ni mbwa, lakini sasa amekalia kiti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha akawa anajua kwamba haiwezekani, maana ninajua kwamba kuna watu wawili wanatakiwa kupakwa mafuta, ni Hazaeli na Yehu.
Hao wanatakiwa kupakwa mafuta. Nisomee Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa 16.
Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa 16. Katika mwaka wa 5 wa Yoramu mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli, Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda. Alianza kutawala Yehoramu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda.
Endelea.
Alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 8 huko Yerusalemu. Akaiendea njia ya wafalme wa Israeli kama walivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa amemwoa binti Ahabu. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Mpaka 24.
Walakini Bwana hakupenda kuiharibu Yuda kwa ajili ya Daudi mtumishi wake, kama alivyomwahidia, akasema kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote. Zamani zake Edomu wakaasi mkononi mwa Yuda, wakajifanyia mfalme. Basi akaenda Yehoramu mpaka Sairi na magari yake yote pamoja naye, akaondoka usiku, akawapiga Waedomi waliozunguka yeye na maakida wa magari, na watu wakakimbia hemani kwao. Hivyo Edomu wakaasi mkononi mwa Yuda hata leo, na Libna wakaasi zamani zizo hizo. Na mambo yote ya Yehoramu yaliyosalia na yote aliyoyafanya, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Akalala Yehoramu na baba zake, akazikwa pamoja na baba zake mjini mwa Daudi, na Ahazia mwanawe akatawala mahali pake.
Shapopo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelezee kwa hapo nataka kumweka Yehu kuwa mfalme. Biblia inasema akatokea mfalme anaitwa Yehoshafati. Yehoramu. Akaja mwingine anaitwa Yehoramu. Akaja mwingine anaitwa Ahazia. Alafu wa mwisho shikilia, alikuwa Yehu. Sasa sikiliza. Kuanzia hapa kwa Yehoshafat, Mungu alikuwa anataka kumpaka mafuta ili Yehu kako hapa, ili Yehu awe mfalme. Si unanielewa eh? Kwa hiyo Mungu alikuwa anamaanisha kwamba lazima Yehu awe mfalme, lakini ghafla akaingia akawa Yehoshafat mfalme. Baada ya Yehoshafat akamwachia mtu mwingine akamwita Yehoramu, akamtawaza akawa mfalme. Bado Yehu bado nafikiria tu, na akikaa anaota ndoto kwamba kwa kweli yani najihisi mimi ni mfalme, lakini atakuwaje mfalme hajui. Baada ya hapo akaja mtu anaitwa Ahazia, akaingia kwenye ufalme tena. Kwa utaona mtu wa kwanza akawa mfalme, na Biblia haituambii kwa muda gani. Akaja huyu akawa mfalme Yehoramu, akaja huyu Ahazia akawa mfalme. Sasa ukiangalia ilikuwa ni Yehu awe mfalme baada tu ya Yehoshafati. Si unanielewa eh? Ilikuwa Yehu awe mfalme baada tu ya Yehoshafati, kwa sababu ndicho Elia alichoambiwa. Lakini Elia akaacha kumweka Yehu kuwa mfalme. Na kwa sababu aliacha, Yehoshafat akaingia kuwa mfalme.
Akawa kwa miaka kadhaa, akamwachia mtoto wake Yehoram, akatoka Yehoram akamwachia Ahazia. Sasa Elisha akajua kuna shida sehemu. Kwa nini Yehu hawi mfalme? Kuna nguvu za giza ziko sehemu. Kwa sababu haiwezekani watu watatu wamepita wakiwa wafalme. Kwa nini Yehu hajawa mfalme? Ona kilichotokea. Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko, mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha ukatwae ile chupa ya mafuta, ukamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie.
Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa mtoto wake akamwambia, sikia wewe nabii, unamjua Yehu. Ukienda nenda kamchukue Yehu, mpeleke kwenye chumba kizuri kabisa, alafu mpake mafuta. Ukishampaka mafuta umwambie kwamba Mungu akuweka kuwa mfalme wa Israeli. Na ukishamweka mafuta hakikisha unakimbia. Kwa nini? Kwa sababu Yehu alikuwa na hasira. Hakikisha unafanyaje? Unakimbia. Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa 5 mpaka 6 nasema, naye alipofika tazama, jemedari wa jeshi walikuwa wamekaa. Naye akasema, nimetumwa neno kwako, e jemedari. Yehu akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwake yeye. Akasema, kwake wewe, e jemedari. Akainuka akaingia chumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Kwa hiyo akampaka mafuta, akampeleka, akawa mfalme juu ya Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini hakumpaka mafuta tokea hapa? Nisikilize. Kuna watu ambao walikuwa ni schoolmate wako zamani, lakini wao wameendelea vizuri kabisa, wamefanikiwa vizuri kabisa. Hao watu wanaweza kawa ni Yehoshafati, anaweza kawa ni Yoram, anaweza kawa ni Ahazia. Lakini kuwa na uhakika, Elisha akikupaka mafuta utakuja kuwa Yehu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikimwomba Mungu kwamba naenda Mwanza, mnaweza kurudi, naenda Mwanza, nikawa namuuliza Mungu, kitu gani ambacho natakiwa kufanya Mwanza? Kitu Mungu aliniambia, akaniambia, wewe ni Elisha, hakikisha Yehu anaingia madarakani. Lakini nimekuja kwa ajili hiyo moja tu, kuhakikisha uchumi wako unafunguka.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapa sheke ramando sokoraba. Mungu, tunatamani hivyo vitu vitatu, hivyo vitu vitatu, hivyo vitu vitatu ambavyo tumeviandika, hivyo vitu vitatu ambavyo tutavifanya. Mungu kajidhihirishe kwao. Mungu kajidhihirishe katika hivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Mwambie Mungu kuna kitu natamani akakifanye. Rapa shata karamando koseke. Rapa sakaramando koseke. Rapa sakaramando koseke. Raka sakaramandoko. Rapa sakaramandoko. Ropo sekeramande. Jikaramando. Ora papa papa. Yakarabasoko. Hebu tulia kimya, hebu tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya. Namsikia Roho Mtakatifu anasema kitu hapa. Kuna watu wanataka kuwafungua sasa hivi. Kuna watu wanataka kuwafungua sasa hivi. Kuna watu wanataka kuwafungua sasa hivi. Yes. Leo wala sikemei, lakini kuna watu wanatakiwa kufunguliwa sasa hivi. Roho Mtakatifu, popote ulipo, waguse hao watu sasa. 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 Yes. Kuna mtu promotion yako imekaa kwa muda mrefu sana. Imekuwa kwa muda mrefu sana. Na mizimu ndio wanaoshikilia hiyo promotion. Na mizimu ndio wanaoshikilia hiyo promotion. Popote ambapo ulipo, Roho Mtakatifu akuguse sasa. Roho Mtakatifu akuguse sasa. Roho Mtakatifu akuguse sasa. Roho Mtakatifu akuguse sasa. Yes. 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 Rapasakarama ndoko sakarama. Yes. Yes.
Yes, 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 yes. Hilo wingu lipite sasa. Hilo wingu lipite sasa. Hilo wingu lipite sasa. Hilo wingu lipite sasa. Huo moto uende, huo moto uende. Huo moto uende. Popote hiyo mizimu, popote hiyo mizimu. Popote hiyo mizimu ilipokaa. Popote hiyo mizimu ilipokaa. Yes, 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 yes. Kwenye huo uchumi. Huo uchumi mlioshikilia. Huo uchumi mlioshikilia. Nyinyi mizimu. Nyinyi mizimu. Uko mlipokaa. Uko mlipokaa. Achieni kina Yehu. Achieni kina Yehu. Achieni kina Yehu. Hayo mafuta mabichi. Hayo mafuta mabichi. Hayo mafuta mabichi yanamiminika juu yao sasa. Yanamiminika juu yao sasa. Hizo nguvu za giza zilizojificha. Hizo nguvu za giza zilizojificha. Mwisho wenu ni leo. Mwisho wenu ni leo. Mwisho wenu ni sasa. Mwisho wenu ni sasa. Mwisho wenu ni sasa. Hiyo mizimu ya kwenu. Yes, yes, yes. Waliokuzuia kwenye eneo la ndoa, wewe Yehu wa ndoa, uwe ya. Hayo mafuta, hayo mafuta yamiminika juu yako, yamiminika juu yako, yamiminika juu yako, yamiminika juu yako, yamiminike juu yako. Hebu mshukuru Baba kwa siku ya leo. Mweleze Baba kwa namna alichokifanya leo. Mtumishi anasema kupanga kitokee, lakini Roho amemwambia kuna watu wachache. Hebu ikabidhi siku ya kesho mikononi mwako. Mwambie Baba, ninaikabidhi siku ya kesho. Baba, ninaikabidhi siku ya kesho. Baba, uwe pamoja nami. Baba, ninaondoa kila kizuizi cha kesho.
Nifike kwa wakati, niwepo hapa kwa wakati, na nije na ndugu zangu, sisi tufunguliwe wote. Hebu mwambie Baba kwa hizi dakika chache. Roho Mtakatifu, asante kwa leo. Baba, asante kwa leo. Baba, asante kwa leo. Tumeona mkono wako siku ya kwanza. Baba, una siku mbili na sisi. Tunahitaji mkono wako zaidi. Oh, Roho Mtakatifu, wewe ni mwema sana kwetu. Wewe ni mwema sana kwetu. Wewe ni mwema sana kwetu. Wewe ni mwema sana kwetu.
Roho Mtakatifu tunasema asante. Asante. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kutusungua. Asante kwa ajili ya neno lako pia. Mungu tunakubariki, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi.